Mhashamu Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Wahashamu maaskofu wakuu, Wahashamu maaskofu, Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwa namna pekee Mheshimiwa Tobias Mwilapwa, mkuu wa wilaya ya Tanga, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, ndugu wa marehemu Baba Askofu Anthony Banzi, wageni, waamini wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Historia fupi ya hayati Baba Askofu Anthony Mathias Banzi. Hayati Mhashamu Askofu Anthony Mathias Banzi alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1946 katika kijiji cha Mangoja, parokia ya Tawa katika jimbo Katoliki la Morogoro. Wazazi wake ni mzee Mathias Banzi Mtigumwe mwenye mbegu na mama Celestina Mdime. Hayati Baba Askofu Anthony Banzi alibatizwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1946. Katika ubatizo huo alipewa majina mawili, yaani Anthony na Simon. Alipata komunio ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1957 na sakramenti ya kipaimara tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huo huo 1957. Hayati Baba Askofu Anthony Banzi alipata elimu ya msingi katika shule ya Lukenge toka mwaka 1956 hadi mwaka 1959. Mwaka 1960 alijiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Bagamoyo, na mwaka 1965 hadi mwaka 1967 aliendelea na malezi katika seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Itaga, Tabora. Mwaka 1968 hadi mwaka 1969 aliendelea malezi ya upadri katika seminari kuu ya Kibosho Moshi kwa masomo ya falsafa na baadaye katika seminari kuu ya Kipalapala kwa masomo ya teolojia toka mwaka 1970 hadi mwaka 1973. Alipewa daraja takatifu la upadre tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1973. Baada ya upadrisho alifanya utume katika parokia kama paroko msaidizi katika parokia za Mlaki, Msongozi, Mtombozi na Matombo. Alihudumu kama paroko wa parokia ya Moskat, Turiani, wilaya Mvomero. Pia mwaka 1976 alifanya utume kama mhasibu mkuu wa seminari kuu ya Ntungamo Bukoba. Mwaka wa 1976 alitumwa Innsbruck, Austria kwa masomo zaidi, ambapo mwaka 1981 alitunukiwa shahada ya udaktari katika falsafa. Mwaka 1981 hadi mwaka 1982 alihudumu kama padre wa wagonjwa katika hospitali ya Turiani na baadaye kama paroko wa parokia ya Mandela katika jimbo Katoliki la Morogoro. Mwaka 1982 hadi mwaka 1985 alikuwa mhasibu mkuu wa jimbo Katoliki Morogoro. Mwaka 1985 hadi mwaka 1987 alikuwa mlezi wa kiroho katika sekondari ya Bigwa Morogoro. Mwaka 1988 hadi mwaka 1991 alikuwa gombera msaidizi wa seminari kuu ya Ntungamo Bukoba. Mwaka wa 1992 Padre Anthony Banzi aliteuliwa kuwa gombera wa seminari kuu ya Kibosho Moshi, ambapo Alifanya utume mpaka alipoteuliwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki Tanga mwaka 1994. Tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 1994, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa alimteua Padre Anthony Mathias Banzi kuwa askofu wa 4 wa Jimbo Katoliki Tanga. Uteuzi huo ulifuatiwa na kuwekwa wakfu tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 1994. Katika maisha yake kama mchungaji mkuu wa jimbo, Baba Askofu Banzi alitanguliza kauli mbiu yake hekima, umoja na amani. Tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2019, yani mwaka jana, ilikuwa ni jubilei ya miaka 25 ya askofu wake. Kwa miaka 26 na miezi mitatu amejitahidi sana kumwakilisha Kristo aliye mchungaji mwema. Alfajiri ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu, Mungu amependa kumwita katika makao yake ya milele mtumishi wake Baba Askofu wetu Anthony Mathias Banzi akiwa na umri wa miaka 74 ya kuzaliwa, miaka 47 ya upadre na miaka 26 ya uaskofu. Wanatanga tunamkumbuka sana kwa unyenyekevu wake mkubwa na kwa mengine mengi sana, ugonjwa hadi kifo chake. Katika eneo hilo namkaribisha Sister Temba ambaye ni daktari ambaye kwa muda mwingi alikuwa naye katika mahangaiko ya ugonjwa wake mpaka kufikia kifo chake.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwashamu Baba Askofu Anthony Mathias Banzi alianza kuugua taratibu kwa kushindwa kumeza vyakula vigumu na baadaye vyakula laini, na baadaye hata maji yakawa yanaanza kuwa shida. Ilipofika tarehe 14 mwezi wa 9 alikwenda hospitali Dar es Salaam Hindu Mandal, ambapo alikuwa akipata matibabu. Baada ya uchunguzi alihamishiwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo pia baada ya uchunguzi alipata rufaa ya kwenda kwenye matibabu na uchunguzi zaidi huko India. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 10 tuliondoka kuelekea India kwa ajili ya matibabu. Na tulipofika kule, uchunguzi wa kina ulipofanyika, iligundulika kwamba ana uvimbe sehemu ya chini ya koo. Uvimbe ulikuwa mkubwa kama sentimita 8 hivi. Matibabu. Madaktari walishauri awekwewe kwanza kifaa ambacho kitaruhusu sehemu ya koo iwe wazi ili aweze kula vizuri, apate afya, ndipo aweze kufanyiwa operation. Pamoja na kifaa hicho alipatiwa dawa ambazo tulitumia kule India mpaka ilipofika tarehe 15 mwezi wa 11 tukaruhusiwa turudi kuendelea na matibabu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili ili turudi tena India Januari ili akafanyiwe operation. Tuliendelea na matibabu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili na kiukweli baba alikuwa anaendelea vizuri sana. Ilipofika tarehe 17 mwezi wa 12, kwa ghafla alianza kuugua tena na tukamkimbiza hospitali ya taifa ya Muhimbili akapatiwa matibabu. Tarehe 19 alikuwa kwenye maumivu makali, na ilipofika jioni Padri Sylvester alimpatia sakramenti ya wagonjwa. Baada ya kupewa sakramenti ya wagonjwa alipata nafuu, tukasali pamoja na akatupatia baraka ya kiaskofu. Baada ya hapo usiku alianza tena kuzidiwa, na ilipofika asubuhi mida ya saa 12 alifariki dunia. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Astarehe kwa amani.
Amina.
Shukrani. Wanajimbo Katoliki la Tanga, tunawashukuru kwa moyo wa dhati wote walioshiriki katika kuipigania afya ya baba askofu wetu Anthony Mathias Banzi. Tunawashukuru sana madaktari na wahudumu wote ambao wamemsaidia kwenye hospitali zote kuanzia hapa Tanzania na kule India. Asanteni sana nyote mlioungana nasi katika kumsindikiza baba yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Raha milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amen.